Katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, kwa maana ya Krismasi na mwaka mpya, sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumejipanga kwanza kufanya doria maeneo yote kama ambavyo mpango kazi wetu tumeweka kupita maeneo yote muhimu, maeneo yote tete na maeneo ya viongozi kwenye vital installations, kuhakikisha kwamba maeneo hayo yote yanakuwa na ulinzi. Lakini vile vile tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa baadhi ya makundi kama vile watoto wadogo pamoja na maeneo ya vyuo, ili angalau wanapotoka kwenye maeneo yao basi wawe na uhakika wa ulinzi pamoja na wazazi wao kwa hao watoto wadogo, lakini kwa watu wazima pia kuhakikisha kwamba wanaacha ulinzi kwenye majumba yao wanakoishi. Sasa labda tu nitoe angalizo sasa kwenye maeneo ya fukwe za ziwa tulilonalo kama kule Matema, Ngonga, basi tuhakikishe kwamba watoto wanapokwenda kule wawe na waangalizi pamoja na walezi wao, ili wasije wakawachia watoto wakaingia kwenye maji. Lakini hata kwa watu wazima basi wajue kabisa kwamba yale ni maji. Kama watataka kuogelea basi awe na ule uelewa wa kuogelea, lakini kama hajui basi tunatoa ushauri wasiingie kwenye maji. Tutasaidiana na viongozi walioko kwenye maeneo hayo ya ziwa kule Matema, kule ziwa Kisiba na ziwa lingine lile Kingosi, kuhakikisha kwamba hatuhitaji kupata vifo vya watu kuzama maji kwa sababu tu mtu hajui kuogelea. Kwa hiyo tumejizatiti pia, kuna askari kule watatoa elimu, tukisaidiana na wenzetu wa zimamoto ambao watakuwa kule kwa ajili ya kuhakikishia kwamba hatuhitaji mtu apate maafa. Vile vile tuna maeneo ya kumbi za starehe. Maeneo ya kumbi za starehe tutahitaji sana wale wamiliki wa hizo kumbi za starehe kuhakikisha kwamba kwanza wanazingatia masharti, kusiwe na wingi wa watu kwenye hizo kumbi za starehe, lakini kama ni maeneo ya wazi pia tutasaidiana na viongozi wale walioko au makampuni ya ulinzi ambayo yamewekwa pale kuhakikisha kwamba watu wanaenda kwenye sherehe zao, vyombo vyao vya moto vinakuwa salama, hakuna uhalifu kule. Lakini pia kwenye maeneo kama vile ya barabarani, huku tutakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba hakuna dereva au mtu yeyote anayetumia chombo cha moto na mtembea kwa miguu anayekiuka sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaweka askari na yeyote anayekiuka sheria za usalama barabarani tunachukua hatua. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, madereva ambao wamekiuka kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tunao madereva wanne wa malori ambao wamekiuka kwa makusudi na wamewekwa mahabusu, taratibu zingine zinaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua hivyo hivyo, na ndio maana nasema nitoe wito sasa kwa wale madereva ambao wanapita katika mkoa wetu wa Mbeya kuelekea nchi jirani pamoja na mkoa wa jirani wa Songwe na Rukwa, wawe makini sana sana kwenye maeneo yetu ya mkoa huu wa Mbeya kwa sababu ya jiografia ya mkoa wetu, kuna milima na miteremko. Kwa hiyo wafuate sheria zile ambazo wanaambiwa na ishara zile zilizowekwa kwenye maeneo ya barabara wazizingatie sana, ili angalau kuepusha ajali zisizokuwa za lazima na zinazotokana na uzembe. Lakini pia tutachukua hatua kwa wale madereva ambao watakuwa wanaendesha magari wakiwa na kilevi. Tunavyo vyombo vya kupima ulevi. Kwa hiyo tukimbaini dereva kuanzia leo mpaka siku za sikukuu na mwaka mpya, tutachukua hatua, na hatua kubwa ya kwanza tunayochukua ni kumfungia leseni yake ya udereva ili arudi kwanza kwenye darasa kwa muda ambao tutaona kwamba unafaa. Lakini mwisho kabisa, mimi nitoe wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kutupa taarifa zote za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha kwamba sherehe hizi za sikukuu za Krismasi pamoja na mwaka mpya zinapita kwa amani na usalama kabisa, kwa sababu wakiona viashiria vyovyote, basi sisi jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ikiwemo kuwakamata wahalifu pamoja na kuchukua hatua za kuwafikisha vituoni. Disco Toto kwa mkoa wa Mbeya, nafikiri taratibu zilishawekwa. Kwa hiyo kama mtu hajafuata taratibu hizo, sisi jeshi la polisi haturuhusu mkusanyiko wa watoto kwenye chumba kidogo au kwenye eneo la ukumbi mdogo, kwa sababu tunajua madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo hatutaruhusu, ila kama ni sehemu ya wazi, sisi jeshi la polisi tutaweka ulinzi kuhakikisha kwamba wale watoto wanasherehekea na baadaye wanarudi nyumbani salama. Sasa hivi ofisi ya kamanda wa polisi mkoa hatujapata maombi ya mtu kulipua fataki. Kwa hiyo hatutegemei usiku wa leo kuamkia sikukuu ya Krismasi mtu kufyatua fataki au risasi au kilipuzi chochote kile. Sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tutachukua hatua, kwa sababu lazima mtu anayetaka kulipua kuna utaratibu wake ambao umewekwa, lazima aombe apate kibali ndio aweze kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo kama yeyote tutakayemsikia analipua, sisi tutafuatilia na kuchukua hatua dhidi yake.